Bana, karibu sana. Jina langu ni Toa King Mohamed, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, katika maombolezo ya siku ya leo niko na mmoja wa watangazaji wakubwa Muyenjwa Laizer Millard Ayo katika msiba huu hapa wa mzee wetu Mzee Mandi. Tutaweza kumzungumzia Mzee Mandi pamoja na B-Dozen kwa upande wake kwa sababu ni watu ambao anawafahamu. Bana brother, habari yako na pole kwa msiba.
Bwana, asante sana, pole na nyie pia. Unajua Dozen ni mtangazaji, ni mdau wa media kitambo sana. Kwa hiyo huu msiba pia unatuhusu watu wote wa media kwa sababu ni brother yetu, ni legendary wetu, ni king wetu wa afternoon shows. Kwa hiyo yeah.
Je, unamfahamu Mzee Mandi au ulikuwa ni mtu wa karibu na Mzee Mandi?
Kusema kweli nimekuwa nikimuona kupitia Dozen. Ni baba yetu, ni mzee wetu ambaye nilimfahamu kwa mara ya kwanza kupitia Dozen kwa sababu ya kumshare kwenye social media wakati fulani fulani na nini ya. Lakini kusema kweli hatukuwahi kubahatika kukutana mimi na baba wa Dozen, yeah.
Kitu gani cha kumshauri B-Dozen kwa wakati huu hapa anaopitia wakati mgumu wa kufa na baba yake mzazi?
Msiba una majonzi, msiba unaleta hali fulani hivi ya ugumu sana kwenye maisha, hasa pale ambapo mtu ambaye amekuwa amefariki ni mtu wako wa karibu sana. Yeah, kitu ambacho naweza nikasema ni kwa sisi watu wa karibu wa Dozen kuwa naye karibu zaidi wakati huu. Kwa mfano mimi binafsi, kwa experience ya misiba huwa nikiona watu, no, kama siku ya msiba kama hivi nikiona watu wamekuja huwa nafarijika sana. Nikimuona sijui nani yuko, nani yuko, nani yuko, sio awe maarufu sio maarufu, lakini ni mtu wangu amekuja kunifariji, huwa napata nguvu sana. Lakini huwa nateseka sana hasa pale ambapo wale watu wanaondoka. Kuanzia pale watu wanapoanza kuondoka pale, mimi ndo huwa naumia sana kusema kweli. Yaani huwa inaniuma sana. Kuna zile moments ambazo unakuta hata siku tatu hazijapita, lakini watu wote wanakuwa wameshaondoka kwenye mazingira yako ya karibu, yani umebaki wewe na familia yako tu. Ile kidogo hiyo inanifanya niwe mpweke zaidi, yani inaniletea huzuni zaidi. Lakini pale ambapo naona watu wangu wa karibu wako karibu na mimi hata baada ya kuzika, yani inamaanisha kesho yake, kesho kutwa yake, kesho kutwa yake nyingine, unajua wiki ile nzima ile, umeona, inanisaidia, yani inanipaga faraja sana. Kwenye msiba faraja ni kitu muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo mi labda naweza nikawasihi tu ndugu zangu na marafiki wa Dozen na ndugu zake, tuendelee kuwa karibu na hii familia, kuwafariji, itawapa nguvu sana. Tusiwaache wenyewe mapema mapema, maana siku hizi unaona kwenye misiba mingi marehemu akishazikwa tu ile saa 10 nini, unashangaa hata MC anatangaza anasema, jamani, mliokuja na Costa si kutoka mkoa gani, gari inaondoka saa fulani kurudi mkoa fulani, unaona inakuwa easy sana. I know naheshimu pia watu wana mambo yao. Kama mtu ambaye nimewahi kupata msiba, hiyo experience ya upweke huwaga inanikata sana.
Wewe ni mtu wa karibu ambaye unafanya kazi na Dozen. Kwa watu ambao mfahamu Dozen, Dozen ni mtu aina gani?
Dozen ni mtu smart, ni kijana smart ambaye actually ni miongoni mwa vijana wa mwanzo mwanzo kabisa kwenye media, pata jina kubwa sana, lakini pia kupata hata endorsement za maana sana kutoka kitambo hicho. B-Dozen ana jina lake moja hivi anaitwaga B Balozi. Kipindi hicho, yani kipindi hicho. Ni kaka yetu kwenye media, na mimi mwenyewe Dozen ni kaka yangu kwenye media, hata kiumri pia amenipita. Na wakati anaanza kufanya kazi Clouds Arusha, mimi nilikuwa niko nasoma. Nilikuwa niko chuo, ndo namaliza maliza sekondari na nadhani naingia chuo. Kwa nilikuwa namsikiliza na ni miongoni mwa watu ambao wananivutia kusikiza kwenye radio. Ni role model wetu kwa muda mrefu sana. Yeah. Kwa hiyo na ukiachia mbali maisha ya utangazaji na nini, baadaye tumekuja kuwa marafiki. Of course amenipokea kazini na ubinadamu wake ulinifanya nijihisi kuwa sehemu ya marafiki zake, kwa sababu pamoja na kwamba amenizidi kiumri pengine ama na kikazi na kwa jina na kwa kutangulia kufanya kazi kwa miaka mingi kuliko mimi, lakini Sikuona hiyo gap, sikuona hiyo huo mpaka, au sikuona hilo gate kwamba eti mimi ni mkubwa labda ni wa siku nyingi labda. Yeah. So ana ushirikiano mzuri sana na watu, na sisemi kwa sababu nataka kupendezesha kamera, hapana. Na kitu kingine pia, hata kwenye maisha ya kawaida ni mtu poa sana. Tulikuwa tunafanya party sana mara nyingi za kufanya majumbani kwetu na nini. Tulikuwa tunafanya kina Dina Marios, tunaenda kwa Dina Marios, tunapika, tunakula, tunaenda kwa nani, yani kwa amazing sana. So hapo tuli socialize vizuri sana. Ni mtu poa kusema kweli.
Tuje kwa upande wako, Millard Ayo ni mtangazaji mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Kitu gani ambacho ulikifanya ukainsist ukajikwamua ukaweza kufika mpaka hapo ulipofika, au ni changamoto gani ambazo unaweza kuzipitia mpaka ukafika hapo ulipofika Millard Ayo? Ukizungumzia Millard Ayo, sasa unaweza kupost kitu mtu mwingine au asimwamini mpaka aje kwenye page yako ya Millard Ayo. Kitu gani kilifanya mpaka ukaaminika kiasi hichi?
Okay, hilo ni swali zuri sana, nashukuru sana. Japokuwa leo tuko kwenye msiba hapa. Naona kama tukipiga story nyingine kidogo inakuwa kama haileti heshima kwa msiba. Nashukuru of course, swali lako ni zuri sana na najua una kiu ya kufahamu na wala hujakosea. Lakini naweza nikakupatia namba yangu tukafanya interview nyingine nzuri proper baada ya kumaliza maziko. Lakini kwa kifupi ni kwamba ni kutokukata tamaa, ni kuipenda kazi ambayo unaifanya. Naamini kabisa ukipenda kile kitu ambacho unakifanya, unaweka nguvu yako kubwa sana, na hata bila malipo au bila mshahara utakifanya kile kitu kwa sababu unakipenda, kiko ndani ya moyo wako. Yeah, lakini pia hiyo kwenye kukata tamaa, najua vijana wengi sana wanakata tamaa. Hata kawaida tu ukifungua zako biashara genge, una mtaji umeshaweka pale, umekaa wiki nzima hujaona mteja, unaanza kukata tamaa, unasema hii labda mimi sina mkono wa biashara. Lakini kumbe inawezekana ulitakiwa kusubiri, ilitakiwa hapa mwanzoni usihesabu kama unataka hela. Hapa mwanzoni ilitakiwa labda uhesabu unatengeneza network, unaonesha uwezo, unaanza kujibrand, umeshanielewa? Kwa hiyo watu wanakata tamaa kirahisi sana pia, unajua. Au mtu anamaliza zake chuo, shule nini, alikuwa ana picha kwamba akimaliza shule tu kwa sababu anafaulu vizuri darasani, akirudi mtaani basi akienda kuomba kazi atapata kazi baada ya mwezi, unajua. Ukikaa miezi minne hujapata kazi unakata tamaa, hatutakiwi kukata tamaa. Umeona? Lakini pia kitu kingine cha mwisho ni kwamba tunasahau sana kuanzia na tulichonacho. Umeona? Tunasahau sana kuanzia na tulichonacho. Watu wanaamini kwamba ili mimi nifanikiwe. Umeona kama wewe unafanya kazi Kiswahili TV ama ni Get to Know.
Get to know.
Inawezekana mwanzoni umeanzisha YouTube yako, unaona unapata subscribers watano tu kwa mwezi. Unaweza ukakata tamaa ukasema, sasa inakuwaje tu ni watu watano tu kwa mwezi wana subscribe, au labda views unapata labda views 150. Sasa views 150 ukiangalia watu wengine wanapata mamilioni kwa mwezi, mimi nitafika kweli? Kwa hiyo unajikatia tamaa. Lakini kumbe hapa mwanzoni waga hamnaga hela. Unaona, hapa mwanzoni kuna kutengeneza jina, hapa mwanzoni kuna kutengeneza network, ujuane na watu, hapa mwanzoni kuna kuuza product yako, kufanya nguvu jitihada kuingiza product yako sokoni. Hapa mwanzoni kuna uvumilivu na kujitoa na passion ya hatari. Pesa huwa mara nyingi zinakuwa katikati na kuendelea huko. Sawa? Mara nyingi kwa experience za wengi, hata ukiangalia wafanya biashara wakubwa of course, mtu anaweza akafanya biashara mwaka, wakati mwingine mtu anahesabu tu hasara, lakini anajua anapotaka kwenda na anajua tu hii biashara hainilipi kwa sasa ni kwa sababu ni mpya na watu hawaijui, lakini kitu ambacho nacho mimi nikiendelea kukikomalia watu watakuja kukijua tu. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu.
Na tuko kwenye msiba, inabidi kwa kumalizia, kitu gani cha kuwashauri familia au cha kuwaambia familia?
Nadhani nishasema pale. Wala siwezi kuwashauri watu wa familia, lakini mimi nashauri tu ndugu, jamaa na marafiki ambao wanazunguka wafiwa. Hata inawezekana sio huu msiba wa Dozen peke yake, inawezekana ni msiba huu na misiba mingine mingi. Nimeona wafiwa wengi pia wanapitia upweke sana sana pale ambapo unakuta watu ambao wanakuja kuwafariji wanaondoka haraka. Yaani mtu umeenda tu kwenye msiba dakika 5 unasepa ili mradi tu umeonekana. Lakini unaweza ukazika hata leo umezika, kesho tena unarudi unakaa hata masaa 3 4 kama una hiyo nafasi, lakini Unawapa pole, kesho kutwa tena wanakuona pale jioni, sijui kuna chai kuna nini, mnakuja mnakunywa pamoja. Hiyo ni bonge moja la faraja ese. Yaani hamna faraja kubwa kwenye msiba kama unavyoona watu wako, kama unavyoona watu wako kwa ajili yako wapo pale. Hiyo ni muhimu sana hiyo.